Mtume akamwambia abawaka hayyan, wazazi wako wawili wako hai? Akasema baba alishaga kufa, mama ndo angali hai. Akaambia irji ila ummiki, uende kwa mama yako umchekeshe, umfurahishe. Ile ukumfurahisha tu mama ni thawabu nyingi kuliko kwenda kupigania dini ya Allah na ukafa. Leo na siku ngapi haujui mama anaendaje? Tena Waislamu, kama mama amezeeka, baba amezeeka, sio kumpangia nyumba, mchukue ukae naye, kwa sababu hao wazee akishakuwa na miaka 70 kupanda, kila saa inabadilika, hajui ni mtu mzima, hajui nitakunywa vidonge aje, tajui nitafanya aje. Watu unamterekeza, ma unajisikia aje bwana, nasikia ambavyo zinauma, kunywa paracetamol, Mungu atakusaidia. Fanya hivi, Mungu atakusaidia. Maana yake afe atoke aende. Elewa ndugu yangu Muislamu ya kwamba pepo ya Allah iko chini ya vikanyagio vya wazazi. Nyote mnaelewa kisa cha Alqama. Alqama radhiyallahu ta'ala anhu ni sahaba wa Mtume, kathiru sadaka, anashindwa kusema la ilaha illa Allah wakati wa kufa. Mtume anamtumia maswahaba, sema la ilaha illa Allah, analia. Mtume akasema hapa kuna sababu, kuna tatizo. Akawauliza maswahaba, wazazi wangali, baba yake alikufaga, mama yake ni mzee kongwe, mwendeni mniitie naye, na kama hana nguvu mimi nitamfuata. Wakaenda wakakuta ni mke churu ndani. Akaambia Mtume anakusalimia, ndo mama Alqama ndio. Kwa hiyo Mtume anakuita wala yeye aje. Tizama adabu, ni mzee anaweza kumzaa Mtume. Akasema la ana haqu biitiani, mimi ndo nina haki ya kumfuata Mtume. Akajikongoja baina yadai rasul mpaka kwa Mtume. Mtume akamwambia wewe ndo mama Alqama ndio, una matatizo na mtoto wako Alqama, atajijua na maisha yake na mimi na yako kwangu kuna tatizo hapo. Akaambia maswahaba, leteni kuni tumchome Alqama hapa, kwa sababu hata akhera naenda motoni. Tizamani radhi ya wazazi. Wakaleta moto wakawasha. Hikma ya Mtume, akajua mzazi akiona moto hawezi kubali, roho ya mzazi haiwezi. Alipoona moto akasema, Alqama nalia mama, kismatu fuadi, kipande cha moyo wangu nimemsamehe, laqad afautu anhu, nimemsamehe. Subhanallah, ruwatul hadisi wanatuambia kusema tu nimemsamehe, kule Alqama akasema la ilaha illa Allah na roho ikasimama. Sasa nakuuliza ndugu yangu, mama ngengangana simsamehe, mafuhumu la aksi, kinyume chake Alqama angesema na angekuwa na hisabu nzito motoni. Waheshimuni wazazi wenu, ishi nao kwa wema, kwa sababu pepo yako iko chini ya vikanyagio vya wazazi wenu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani azim wa nafani wa iyyakum bima fihi min al ayati wadh-dhikri al hakim. Aqulu ma tasma'un, istaghfiru rabbakum innahu kana lil awabina ghafura. Alhamdulillah wa bihi nasta'in wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Wajua Allah, na kuhusieni bila kusahau nafsi yangu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala na tujitahidi kuiandaa Ramadhani kabla haijafika, kwani ni mwezi wa kuvuna thawabu na malipo yaliyokuwa mengi kwa Allah tabaraka wa taala. Fatahiru anfusakum min alghibati wan namima, waja Allah, safisheni nafsi zenu na utesi na usengenyaji. Hii tabia miaka ya nyuma ilikuwa ni ya wadada zetu kina mama, lakini leo la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, hakuna watesi, hakuna wasengenyaji wakubwa kama haya mabaraza ya kahawa. Sio haramu, sio haramu kukaa kwa baraza la kahawa, lakini tizama unasema kitu gani Waislamu? Ambao bwana mtu asema iyyakum wal julusa fi turqat, chungeni sana kukama barabarani. Hadithi ni ndefu, mahalu shahid. Wakamwambia ya Rasulullah, kukama barabarani kuna faida, tunapata kazi, mipango na nini. Akasema bas na waruhusuni, lakini ipeni barabara haki yake, usitizami haram, usiteti, usisengene na kadhalika. Leo watu wakakaa wawili watatu wakae kimya, wala waongee bila kusemana. Huyu akipanda amenenepa anatumia dawa, huyu amekonda ametoa mimba, huyu kadha amegombana na mke wake. Haya mambo la yujdi nafan, hayaleti faida yoyote. Waislamu, tuongee mambo ya kazi, tuongee kheri ya dunia yetu na akhera yetu, tuache kuwasengenya watu. Tizameni ubaya wa kusengenya. Siku moja mtume wetu Muhammad ametoka nyumbani kwake na mke wake anaitwa Swafiya bintu Huyai. Alikuwa ni mwanamke mfupi, Akatoka Bibi Aisha, ule wivu wa ukeweza, akaambia ya Rasulullah, takfika min safiyati kadha wa kadha, Mtume naona uko na mke wako mfupi, maana anakusudia kumshusha. Pale pale anatambia fataghayyara wajhu nabii, uso wa Mtume ukabadilika, akakasirika, akamwambia hivi Bibi Aisha, ya Aisha tu innaki qulti kalimatan law muzija biha albahru lamazajatu. Ewe Aisha, hilo neno ambalo umesema, naona uko na mke wako mfupi, ni kweli ni mfupi, lakini umekusudia kumkebei, kumdharau. Hilo neno likitupwa baharini, bahari nzima itageuka sumu. Ndio kusema fulani mfupi, na kweli ni mfupi. Haya ambayo tunasema na usiku na mchana Waislamu, ndio maana mshairi anasema ihfadh lisanaka ayuha linsanu la yaldaghannaka innahu thuban, chunga ulimi wako ndugu yangu, usije ukakung'ata. Ulimi ni nyoka, na mambo ambayo yatapelekea watu wengi kuingia motoni, Mtume alisema ni mambo mawili. Make kama motoni patakuwaga watu milioni 1, basi 900,000 sababu yao kuingia motoni ni mambo haya: Alisanu walfarju, ulimi na utupu. Utupu ni zina na ulimi ndio kusema, kusengenya, kutukana na kadhalika. Tumuokope Allah subhanahu wa ta'ala tunapoikaa. Mtu akiteta wa usirudishi na umkataze, kwa sababu samiul ghiba ahadul mughtabaini, hata mwenye kusikia utesi ni mmoja katika watesi. Kwa hiyo utesi usiusikilizi na usiturudishi kwenye maneno ambayo huwa watu wanasemana. Waislamu, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa hilo, kwa sababu Allah tabaraka wa taala ameandaa adhabu kali kwa wale ambao wanasemana. Leo maisha yamekuwa mazito, ukimwona mtu alikuwa anatembelea gari nzuri ameshuka, jamaa kahomba, hauwezi ukajua ndugu yangu Muislamu, labda ametaka kubadili mazingira. Achana na maisha ya watu, maisha yako mwenyewe ni ugogoro, maisha yako yanakushinda, ya watu ya kazi gani? Mtume alienda Israi wal Miraj, akapita motoni, anasema raaitu unasan lahum adfarun min nuhas, nikaona watu wako na makucha marefu ya shaba, makucha marefu ya vyuma, yakhmishuna ujua, wanachana nyuso zao, panatiririka damu na usawa kunuka. Mtume anasema fakultu li akhi Jibrila, nikamwambia ndugu yangu Jibril, hawa ni watu gani? Akasema haulai min ummatik, hawa ni watu katika umati wako, kazi yao ni mbili, yakhtabuna nasa, kazi yao walikuwa ni kuwateta watu na kuwasengenya na kuwatetae, wayakauna fi aradhi, na wanavunja heshima za watu. Fulani kadha, umesikia fulani ni kadha. Haya mambo hayakuhusu Muislamu, pambana na dini yako, ndio itakufikisha pazuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Iyakum wazina fatahiru anfusakum minazina, safisheni nafsi zenu na uzinifu, waja wa Allah. Usiachi zina kwa lengo ya kwamba Ramadhani, baada ya Ramadhani utarudi. Wallahi wa billahi, Waislamu walio wengi wanaacha zina muakatan kwa wakati. E bana, Ramadhani nakuja, nenda kwenu, tutaonana baada ya Ramadhani. Bi maana baada ya Ramadhani utarudi, tuendelee kuishi. Kama ndugu yangu una nia hiyo, mimi sana kushauri, kama hutaki kuacha, baki na huyo mwanamke wako na Ramadhani usifungi, kwa sababu ukifanya hivyo unachoka bure. Sikilizeni sasa malipo ya uzinifu. Watu wengi wanazini alafu wanajificha. Mtu anaishi Kanyosha na mke wake, anampangia hawara Katumba, tena karibu ya frontiere, mbali sana. Mtu anaishi Buyenzi anampeleka Mirango Kamenge, Wacharama anampeleka Nyakabiga. Yukhadiuna Allaha walladhina amanu, eti wanadanganya Waislamu na watu hawanioni, watu hawanijui. Allah anakataa, wama yakhdauna illa anfusahum wama yashurun, haumdanganyi yoyote, unaidanganya nafsi yako bila we kujua. Sasa mtu anatuambia iyakum wazina fa inna fihi sita khiswali, jichungeni sana na zina, maana zina tu mzinifu yoyote kama umo usikie, mzinifu yoyote Allah amemwandalia adhabu sita, ni masti, lazima utazipata. Thalathun fi dunya wa thalathun fil akhirah, adhabu tatu utazipata duniani na tatu akhera. Fa amma lawati fi dunya, ama adhabu tatu za mzinifu yoyote atapata duniani, fa nukswanu riziki, Allah atapunguza riziki yako. Kuna mtu anaweza kuambia bwana wazinifu wakubwa ni matajiri. Ndugu yangu Muislamu, mali sio zile unazoziona. Allah atakupa mitihani, unaingiza 10 milioni, shifre kubwa. Allah anafaa analeta mtihani wa 16 milioni, umeomba umefaidika. Maka utaishi matatizo ya mali sababu ya zina. Kwa hiyo adhabu ya kwanza ya mzinifu nukswanu riziki, Allah atavuruga riziki yako. Adhabu ya pili ya mzinifu wasawadul.